Shirika la World Vision Tanzania katika mradi inayotekelezwa na Mkinga ADP imefanikiwa kukabidhi miradi isiyopungua 17 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 800 kwa wilaya ya Mkinga mkoani Tanga. Akizungumza mara baada ya kupokea mradi huo, mkuu wa wilaya hiyo Kanali Maulid Sulumbu amelishukuru shirika hilo na kuahidi kuitunza miundombinu hiyo kwa faida ya wananchi wa Mkinga.
Kwa kazi moja ya kupokea miradi iliyotekelezwa na shirika la World Vision Tanzania tawi la Mkinga. Shirika hili ni mdau wa maendeleo katika wilaya yetu ya Mkinga, lakini hawafanyi kazi Mkinga tu, wanafanya kazi pia katika wilaya zingine za mkoa wa Tanga zipatazo 5, lakini kwa Tanzania wako katika mikoa ipatayo 16. Kwa wilaya ya Mkinga, World Vision Tanzania tumeshirikiana nao katika sekta mbalimbali. Tuko nao kwenye sekta ya maji, sekta ya afya, elimu, lishe na usafi wa mazingira, lakini pia na usalama wa mtoto. Kwa ni shirika ambalo ni shirika linalotegemewa sana na wananchi wa Mkinga pale tunapopata dharura. Mfano mzuri ni mwaka jana 2022 tulipopata changamoto ya ukame, waliweza kutupatia mbegu za mihogo ambayo tuligawanya kwa wananchi kwa ajili ya kukabiliana na hali ya ukame. Kwa maana nyingine, wametusaidia kwenye usalama wa chakula, lakini pia kwenye usalama wa maji pia wako mstari wa mbele. Kuna vijiji vingi vya wilaya ya Mkinga ambavyo havina vyanzo vizuri vya maji, hasa tarafa hii ya Mkinga ambayo inakabiliwa na upungufu mkubwa wa maji safi na salama. Wametusaidia kuweka miundombinu ya mabwawa, lakini pia na kuweka miundombinu ya kusambaza maji kwenda kwenye vijiji. Moja ya miradi ambayo tumepokea leo ni ya kupeleka maji kwenye kijiji cha Mwakikoya, mradi ambao wananchi wameifurahia sana kwa kuwa imewapunguzia adha ya kupata maji safi na salama, lakini pia kwa wafugaji kupata maji kwa karibu. Lakini pia hawakuishia hapo kwenye sekta ya elimu, kama leo tulivyoona hapa kwenye shule ya msingi Mazola tumeshuhudia mapokezi ya madarasa 5. Hii ni alama tu ya madarasa ambayo wameshatujengea katika wilaya ya Mkinga. Mchango wao ni mkubwa kwa kuwa umeweza kuchangia upungufu wa madarasa uliopo katika shule za msingi. Wameweza kutupunguzia adha ile ya kuwa na upungufu wa madarasa zaidi ya 2000. Sasa hivi tunazungumzia madarasa zaidi ya 1500, na wako tayari kuendelea kutusaidia kwenye sekta hii pale ambapo watakapopata uwezo. Rai yangu kwa wananchi wa wilaya ya Mkinga, hususan wa ukanda huu wa Pwani, waweze kuipa elimu kama ni kipaumbele cha kwanza, kwa sababu mtoto akipata elimu ndio anaweza kupambana na maisha ya baadaye. Na kwa sisi wa Tanzania, hasa wananchi wa wilaya ya Mkinga, hatuna urithi ambao tunaweza kuwapa watoto zaidi ya elimu.
Upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga Elizabeth Malali ameahidi kuilinda miradi hiyo kwani itawasaidia watoto wa Kitanzania wa wilaya ya Mkinga, huku meneja mradi wa World Vision Mkinga Evodia Shija ameeleza matumaini yao mara baada ya kukabidhi miradi hiyo kwa serikali.
Tumeshuhudia makabidhiano ya miradi isiyopungua 17 ambayo imegharimu zaidi ya milioni 821.4 ambayo inaweza kunufaisha wananchi wa Mkinga, watoto wetu na jamii kwa ujumla. Miradi hii tumeona kuna miradi ya madarasa, maji, vifaa vya kunawia mikono. Kwetu sisi ni faraja kwa sababu kwanza inaweza kuongeza ufaulu wa watoto, lakini pili kuimarisha afya za watoto kwa sababu kuna vyakula ambavyo watoto wanapata shuleni, lakini uhakika wa usalama wa maji. Vile vile miradi hii inaenda kuongeza tija kwa wananchi na kupunguza kiwango cha utoro ambacho hapo awali kilikuwepo.
Tumetekeleza miradi ambayo ina gharama kubwa zaidi ya shilingi milioni 800. Hivyo ni wito wetu kwa wananchi na serikali kwa ujumla, kama tulivyokabidhi leo, kuomba ile miradi iweze kutunzwa, kitunze kidumu, ili iweze kuwanufaisha watoto wa leo, wa kesho na wa baadaye.
Mohamed Omari na Asha Hassani ni wanafunzi wa shule ya msingi Mazola. Wameeleza hali ilivyokuwa kwa kipindi cha nyuma na sasa baada ya kupata majengo hayo.
Kwa tunasoma kwa tabu sana, kwa sababu madarasa yalikuwa hayatamaniki wala hayaangaliki. Yalikuwa ambayo kukinyesha upepo, yani kwa upepo mkali au kukinyesha mvua kubwa, tunakuwa na tabu sana, tunaruhusiwa turudi nyumbani. Kwa sasa tunashukuru kwa shirika la World Vision kwa kujenga madarasa mazuri matano na ofisi moja. Kwa mimi hapa mazingira ninavyoona shuleni ni mazuri sana, yanavutia. Yanavutia walimu, yanavutia wanafunzi wengine, hata ambao wanakuwa hata shule kuja shule pia wanakuja shuleni. Kwa hivyo yanavutia sana. Na hata wale watoro pia hapo awali ambapo madarasa yalikuwa hayajajengewa bado. Kwa sasa hivi wanafunzi ni wengi na masomo pia yanaendelea vizuri na tunaofaulu hali ya juu.
Madarasa tuliyojengewa yanatusaidia kukaa vizuri darasani, kusoma vizuri, kukaa sehemu safi na salama kwa ajili ya masomo yetu tunayofundishwa darasani. Pia yalipojengwa haya madarasa tulifurahi sana, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunakaa chini, chini kuna vumbi, tunapokaa tunachafuka, uwaga ukifua kila siku kila siku unaenda mpaka siku unachoka, unaamua tu mimi nisije shule. Ila lakini tulivumilia mpaka kutokea shirika la World Vision kuja kutusaidia kutujengea madarasa matano na ofisi moja.
Wilaya ya Mkinga ni kati ya wilaya tano za mkoa wa Tanga zenye miradi inayotekelezwa na World Vision.
Tunaingia tukiringa tuko nchini, nchi nzuri ya amani tunaitaka Tanzania.
Pamela Chaula, Tanga TV.